Ni miezi mingapi mliishi kwenye mahusiano?
Miezi miwili.
Miezi mingapi?
Miwili.
Miwili.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa bana, kama unavyoona watu wamependezana, watu wamefana, na leo imekuwa ni siku ambayo mimi nimekuja kumtoa mke wa Kenny Mtu Safi nje, na kama unavyoona, kama tunavyoelewa vijana Bedee, muonekano kama kawaida, unaona eh? Kuna makapu fulani hivi ukiyaona, unaona kuna makapu fulani hivi ukiyaona yanakuwa na yanavutia kwa staili fulani, na nadhani kuna msafara mkubwa, japokuwa msafara ni mrefu kutoka ambako wanatoka nje na tunakoelekea, ila tuseme tunamshukuru Gadi. Tunamshukuru Gadi kwa sababu leo ni siku ya kumtoa nje na mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Ya hizo ni media zako za nyumbani na kama unafuatilia entertainment ya nyumbani najua unamfahamu Kenny Mtu Safi. Huyu hapa ni tuseme ni content creator upande wa Facebook. Japokuwa anajibase sana kwenye mitandao kingine, lakini Facebook ndo anafahamika sana. Na pia hata ukisikia suggestion yao ya we mtoto, nadhani nikisema hata we mtoto unaelewa inamaanisha nini. Na leo ni siku ambayo wameamua labda kuchukuana D Happy Shakira na Kenny Mtu Safi, kama unavyoona, na leo wameandaa surprise kwa sababu ya kutoka nje wao wawili. Unaona? Najua wengi tunafahamu kuwa D Happy Shakira ni mtangazaji wa GPS online kwa pamoja tukupashe. Unaona? Lakini watu wamependezana jamani. Watu wamependezana. Watu wamewaka. Muonekano ni fulani hivi. Unaona? Watu wamependezana sana. Kama unavyoona, nikwambia msafara ni mkubwa kutoka ambako wametokea nje na wanakoelekea. Lakini tuseme tu ndio hivyo. Hamna jinsi, hakuna cha kutengeneza, hamna cha kukosoa. Sema muda ushatuacha sana. Unaona, lakini tunajaribu kuforce mazingira. Yeah. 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 Au sio? Au sio? Kama unavyoona msafara unazidi kusonga mbele. Bana Keni ame. Aye, kama unavyoona Kenny Mtu Safi amepiga suti fulani hivi nyeusi, na kama unavyoona D Happy Shakira bana wamependezana. Upande kunyuma kule na upande nyuma namuona Feko Amada ni akiwa na Nelly ambaye ni mke wake sasa hivi, wanategemea kupata mtoto siku si nyingi hivi karibuni, na media zimekuwa za kutosha kwa niaba ya kuchukua matukio kama unavyoona. Na huyu hapa ni star, kamera zimekuwa ni nyingi sana. Na japokuwa hatujaona wasanii ambao tulikuwa tunategemea kuwaona, lakini sijui kama watakuwepo ama vipi. Unaona? Hizi hapa ni video zako za nyumbani, na endelea kufuatilia entertainment yako ya hapa nyumbani ili uzidi kupata updates kila itwayo leo. Kuwa hatupowi hatubowi. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi kidogo. Wapi mwanangu Tony? Mwanangu faida sana, mwanangu wa Love Vibe TV. Kama unavyoona. Wapi mwanangu Mustafa TD? Unaona? Naona kama mastori yameanza kupigwa, japokuwa security zimekuwa ni za tuseme za kuchoka kama tuseme ni hafifu, lakini kama unavyoona watu wamependezana. Nisiongee sana maana muda si rafiki. Nikuachie time waone wanavyotembea kwa maringo fulani hivi. Unaona eh? Au sio? Bana, hizi hapa ni media zako za nyumbani, endelea kuweka muda wako kwenye media za nyumbani ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Kuwa hatupowi hatubowi. Tuondoke duniani chao. Tuondoke duniani chao.
Hapa kuna wifi bure ambayo kabisa wewe ukichukua tukio lako una connect na simu una post moja kwa moja.
Au sio? Bana, wacha nisogee kwa niaba ya kuongea nao. Kama unavyoona, wacha niongee kwa sababu ya kuongea naye. Imekuwa nafasi ya kitofauti, wacha niongee naye. Vipi kaka?
Vipi?
Fresh kaka mzima?
Bado kwa watu.
Umependeza kaka.
Asante sana.
Nilikuuliza sutu kasema kama kawaida.
Suti kama kawaida kuzingatia. Si unajua vitu vya heshima tena hivi.
Yeah. Suti hapa ni ya shilingi ngapi? Maana hapa ni ya bei kali inavyofanania.
Hii sijaagiza, nimepewa kama zawadi.
Kama zawadi. Na nani?
Ndugu zangu ambao siwezi kuwataja.
Yeah. Familia ya Bedee ama Feko Amada?
Mimi na watu wengi, na kina bosi Amboka, wengi wengi tu ambao wamebariki.
Yeah.
Okay, Kenny, unawishi ni mafanikio gani ambayo mtayapata kwenye ndoa yenu baada ya kuoana, ambaye alikuwa ni host na msanii kama wewe?
Mungu atubariki. Kikubwa ni Mungu tu.
Nataka nifahamu idadi ya gharama iliyotumika kwa siku ya leo.
Gharama ni kubwa maana hata shughuli haijaisha. Mimi naamini gharama bado itaendelea kufanyika.
Yeah. Ila una voice sasa hivi ushaharibu kama milioni ngapi?
Sasa hizi tumetumia kama 1,200,000 tumesimama huko ndio.
1,200,000. Kwa mavazi tu ama vipi?
Yaani mavazi mpaka chakula kote.
Yeah. Sema wamepigilia shilingi ngapi hapo?
Shemeji yako hapa gharama yake labda tukienda moja moja maana unaona vitu vya kitofauti hatuzoeleki sisi.
Yeah. Naona hii hapa imekuwa ni ya kitofauti kwa sababu sijawahi kuiona kambini mtu kuvaa mfumo kama na huu hapa.
Kabisa yani. Tunatakiwa tuwe tofauti, unajua tunatakiwa kufanana.
Yeah. Siku ya leo ni kitu gani ambacho labda hujakipendelea kwenye siku ya leo?
Leo sijapenda muda kama umetuacha.
Pia tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kiko kwenye sherehe ya Kenny hakijawahi kuwepo kwenye sherehe zozote ambazo
Bana, wacha niongee na Shem. Vipi Shem?
Kitu gani ambacho kipo kwenye
Poa.
Mzima?
sherehe ya Kenny Mtusafi?
Umependeza.
Labda hakijawahi kuwepo.
Asante.
Hii hapa ni mara ya kwanza, labda una kipi cha kuambia kuhusiana na ndoa yako?
Okay.
Waiombee dua tu.
Alionayo kwa siku
Waiombee dua.
Yeah.
Au sio? Vipi ulivyovaa ni ya kitofauti sana na watu ambao washae kutoka hapa nyumbani.
Mimi ni tofauti bro.
Kivipi?
Na yangu ni tofauti.
Kivipi labda?
Mimi ni mke wa star, lazima nivae mambo tofauti.
Au sio? Mliishi kwenye mahusiano muda gani?
Unajisikiaje kwa siku
Eti mliishi kwenye mahusiano muda gani?
Sijui.
Hujui? Ila una voice kama ni miaka mingapi?
Hamna, sio miaka.
Ni miezi mingapi?
Sio miezi.
Ni siku ngapi?
Unaweza ukatuelezea labda pengine.
Hamna, kitambo tu, kitambo tu.
Au sio? Nataka nifahamu kwa sababu umesema kuwa sio wiki, sio siku wala sio miezi. Unaona? Nataka niongee naye, endelea kuniwekezea muda wako, endelea kuniwekezea muda wako. Eti Shem, kaa hapa Shem, kaa. Kaa hapo shemeji yangu hapa. Au sio? Shem, umesema ni miezi mingapi?
Mke wako amependeza sana leo. Unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na
Ni miezi mingapi mliishi kwenye mahusiano?
Miezi miwili.
Miezi mingapi?
Miwili.
Miwili. Au sio? Huyo hapa ambaye ni mke wa Feko Amada ni rafiki yako. Na watu wametoa comment kuwa Kenny amechukua kwa sababu Feko alichukua kabla yake. Una kipi cha kuambia labda comment za watu?
Hamna, si toka kitambo tu, ni vile tu ndo ilikuwa bado.
Yeah. Au sio? Kitu gani ambacho kilikuvutia kwa mume wako?
Nampenda tu.
Unampenda tu.
Yeah.
Vipi kuhusiana na social media, utaachana nazo ama vipi?
Jamani, nimeachana nazo. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
Yeah.
Na naishi kwenye sheria ya mume wangu. Kwa hiyo mume wangu akisema hivi mimi nafuata hayo hayo.
Yeah. Au sio? Vitu gani ambavyo utavizingatia sana kwenye ndoa yako?
Kumheshimu na kufuata lile ambalo anataka yeye basi.
Yeah. Vitu gani ambavyo vya nyumbani huwezi kuvileta kwenye ndoa yako?
Hamna, mimi niko poa tu. Yeah, mimi niko poa.
Uko poa?
Eh.
Au sio? Mambo gani ambayo labda yamekuboa kwenye siku ya leo, maana muda ushaenda sana?
Ah, hamna, mimi naona pako poa tu.
Yako poa tu.
Eh.
Au sio? Umesema wewe ni mke wa star, ndio maana umefanya vitu vya kitofauti. Labda unaweza kuniambia gharama ni shilingi ngapi?
Mume wangu ndo anajua.
Mume wako ndo anajua.
Eh.
Sasa hivi tuache kuita D Happy Shakira, tukuite Mrs. Kenny.
Kabisa, utakuwa hujakosea.
Au sio? Una kipi cha kuongea kuhusiana na siku yako ya leo?
Be?
Una kipi cha kuongea kuhusiana na siku yako ya leo?
Ah, najisikia happy sana kwa sababu sio kila mtu anaweza kafanya selfie na mume wake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Familia zenu zimeriziana ama?
Kabisa zimerithiana.
Kabisa. Vipi kuhusiana na GPS, unaiacha kwa upande gani?
Ah, JPS sina budi kwa sababu ndio mume wangu kashaamua, ndio mwenye maamuzi juu yangu sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio? Familia ya DIP ina miaka mingapi? Yaani tuseme familia yako ni ya watu wangapi?
Sisi nyumbani kwetu tuko wanne.
Wanne.
Yeah.
Wa kwanza ndio wewe ama kuna wengine?
Mimi ndio wa kwanza nyumbani kwetu.
Yeah. Kwenye familia ya Kushole watu wangapi? Familia ya upande wa DIP.
Inatosha interview, inatosha, inatosha, inatosha. Mpeni nafasi ya
Time ishaenda, time ishaenda.
Asante sana Shem.
Haya.
Nimependa sana kwa muda wenu. Muwe na ndoa njema.
Shukrani sana.
Asante sana. Bana, nimechukua muda mchache sana kwa niaba ya kuongea na mke wa Kenny Mtu Safi na D Happy Shakira ambao wameamua kuchukua na siku ya leo. Bana, hii hapa ni Sadi TV online, nyuma kamera simu nyingine ni Dani Official. Endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV zidi kupata updates kila itwayo leo. Kuwa hatupoi hatubowi, tuondoke duniani chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.